Ebana, ni kipindi kimeweza kupita baada ya kuweza kuwapo pamoja na safari yetu imekuwa ni ndefu sana. Katika raha tumekuwa pamoja, shida tumekuwa pamoja. Of course nasema karibu sana kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hii inaitwa Bongo Star. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Of course kila siku nimekuwa nikuletea makala nzuri, makala zenye kusisimua sana ambazo kila siku unaongeza kitu katika ufikiri wako na akili yako. Sasa moja kati ya kitu ambacho nimeshakisoma kuhusiana na kabila la Wanyakyusa ambao wanapatikana nyanda za juu kusini mwa Tanzania, huko Mbeya, Iringa, Tukuyu na sehemu zingine nyingi sana wanapatikana huko. Sasa moja kati ya tabia ambazo nimezisoma kuhusiana na hawa jamaa, nasikia ni wakarimu sana, ni wacheshi, lakini pia wana tabia fulani hivi. Tuachane na hizo kwa sababu tafiti bado sijazifanya na sijafanya research kiundani zaidi kuweza kufahamu tabia zao zingine. Anyway, tukirudi nyuma hapa, siku za hivi karibuni kulikuwepo na moja kati ya story kubwa sana kumhusu Rayvanny Vanny Boy kutokea katika record label ya WCB Wasafi. Sasa issue kubwa ambayo ilikuwapo ni kwamba Rayvanny aliweza kujirekodi video akiwa na Paula Kajala ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja pamoja na mzazi mwenzake P-Funk Majani. Anyway, sasa sakata hilo la Rayvanny kuweza kuposti hiyo video fupi ambayo ilikuwa ikimuonesha akikiss na Paula Kajala yakaibuka mengi sana. Moja kati ya kitu ambacho kiliweza kuibuka ni kwamba Paula ni binti mdogo, Paula hajafikisha miaka 18, pia Paula anatarajiwa kwenda shule, kwa hiyo ni mwanafunzi. Ishu kubwa iliibuka ni kwamba ama amekuwa na mahusiano na mtoto wa shule. Sasa ishu ilikuwa ni kubwa kwa matazamio na kila Mtanzania alikuwa akitazamia inawezekana itakuwa ni ishu kubwa sana. Watu wengi walikuwa wakitazama kwa majicho yao na kwa ufikiri wao wakiamini kwamba inawezekana Rayvanny ataweza kuwajibishwa. Siku zimepita, ishu ikawa iko kimya. Sasa hatujajua kwamba wazazi wenyewe wamemalizana ama mkono wa sheria umefikia wapi. Harmonize ambaye kwa sasa ndiye baba mwenye nyumba, ndiye mtu ambaye yuko karibu na Kajala, ndiye mtu ambaye anatembea na Kajala kwa sasa. Naweza nikasema Paula ni baba yake wa kambo. Sasa alishia kuzungumza moja kati ya story ndefu sana kuhusiana na Rayvanny, kile ambacho ameweza kufanya. Kuna maonyo aliweza kuyatoa, mafunzo aliweza kuyatoa na ushauri pia kwa Rayvanny kwamba alichokifanya haikuwa poa, yule ni mtoto wa shule, ni mtoto ambaye anatarajiwa kwenda shule. Sasa mashabiki wengi walivyoweza kuzungumza kwamba Harmonize wanavyomfahamu wao hana wema huo wa kuweza kukaa chini na kuanza kumzungumzia mazuri Rayvanny. Ni lazima tu alikuwa anachochea moto ili vyombo vingine na asasi zingine za kisheria ziweze kutizama kile ambacho Rayvanny ameweza kukifanya. Sasa issue ikawa kubwa sana na kuweza kupelekea hadi kufika katika vituo vya polisi huko. Mambo kila mtu alikuwa anajua mambo sasa sio mambo kwa Rayvanny. Mpaka kuna baadhi ya watu wakaanza kusema pray for Rayvanny, pray for nini, hivyo vitu kama hivyo vikaweza kuhappen. Baada ya kimya kirefu kimeweza kupita, Rayvanny alitoa ngoma na Enisa ambayo ilikuwa ni number 1 remix. Watu wakasema oh, angalau inawezekana issue imepoa mpaka Rayvanny sasa hivi amerudi tena katika muziki wake, basi yale mambo ameweza kuyamaliza na wazazi. Sasa siku ya leo Rayvanny, moja kati ya kitu ambacho kimenifanya niweze kuanza kwa kuzungumza kwamba nimesoma sana kuhusiana na kabila la Wanyakyusa nikazijua tabia zao. Moja kati ya tabia ambayo wako nayo ni kwamba wakarimu pamoja na unyenyekevu katika makosa na katika kitu chochote kile ambacho kinaweza kutokea. Wakijua wamekosea wanajishusha chini kisha wanaungama ili maisha mengine yaweze kuendelea. Sasa Rayvanny leo kupitia akaunti yake ya IG ama Instagram aliweza kuandika moja kati ya ujumbe mfupi tu kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea hapa katikati kati yake yeye pamoja na Paula Kajala na wazazi wa Paula Kajala, ambapo namzungumzia Kajala Masanja pamoja na P-Funk Majani na mzazi wa kambo Harmonize. Sasa Rayvanny kupitia peji yake ya Instagram, kitu ambacho ameweza kukiandika ni kwamba dunia wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaoumia kwa namna moja au nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dada yangu Kajala Frida na kuwaomba radhi wazazi na yoyote ambaye nilimkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu na kamwe hatuwezi kukamilika. Akaweza kumaliza kwa kuandika barua fupi kama hiyo kuhusiana na kile ambacho ameweza kukifanya kwa kuomba radhi kwa Paula pamoja na wazazi wote ambao waliweza kutafsiri kwamba hiyo issue imekuwa tofauti katika macho ya watu wengi ambao waliweza kuitizama video hiyo. Sasa kama unavyofahamu kwamba katika lolote lile ambalo unaweza ukaliandika kunakuwa kuna comment positive pamoja na negative, yani matazamio chanya pamoja na matazamio hasi. Kuna baadhi ya watu ambao wameweza kucomment kwamba naona huyu Uncle Zumo anaandika kuomba msamaha ni kitu bora zaidi. Mkali wenu original ameandika umemwomba msamaha mama mkwe Kajala, bado mwenye kinyongo na wewe ni baba mkwe Harmonize. Kwa hiyo watu wengi sana waliweza kuandika. Naona DJ Omi Craze akaandika maisha yaendelee, na wengine wengi wameweza kucomment katika hicho ambacho Rayvanny ameweza kukifanya katika sakata lote ambalo liliweza kutokea. Sasa ishu kubwa ambayo ilikuwepo ni kwamba watu wengi walikuwa wakisubiri kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea kati ya Rayvanny pamoja na wazazi wa Paula Kajala. Je, watafikishana mahakamani na mahakama itafikia hatua ya kuweza kuamua kesi hiyo kwa kutoa hukumu au la? Sasa leo Rayvanny ameweza kutuonyesha kwamba lile vuguvugu ambalo Watanzania wengi walikuwa wakisubiri kuona litaishia wapi. Sasa leo tunaweza tukahisi kwa pamoja kwamba inawezekana ishu hii imeweza kufika tamati, wameweza kuyamaliza wao, wamekaa chini wakazungumza, hatimaye Rayvanny akaweza kurejea mtandaoni na kuomba radhi kwa sababu aliposti mtandaoni. Kwa hiyo sio kesi kama akiomba radhi kwa watu wote ambao waliweza kuitizama video ambayo aliweza kuiposti akiwa na mtoto mdogo huyo Paula Kajala. Kazi ni kwako, nimekushirikisha wewe kuweza kufahamu moja kati ya story kubwa ambayo imeweza kutrend kwa muda huu kuhusiana na ile issue ambayo ilikuwa ikimpeleka sana Rayvanny hadi kufikia hatua watu wakaanza kuwaza kwamba inawezekana Rayvanny anaweza akahukumiwa ama mahakama ndiyo ambayo inaweza ikaamua hukumu yake itokee kiaje ama itokee vipi. Kama ulikuwa na maswali mengi, sasa naamini kwamba inawezekana mambo yameweza kukaa poa ama pande hizi mbili zimemaliza tofauti zao ambazo zilikuwa zikiendelea katikati hapo kati ya Rayvanny pamoja na wazazi wa Paula Kajala. Anyway, bado nakuachia wewe nafasi ya kuweza kuzungumza na kutoa maoni yako kwamba kitu gani ambacho wewe unahisi labda kimeweza kuendelea hapo katikati ama kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia katika sakata lote ambalo liliweza kuanza hapo katikati mpaka sasa ambapo tunahisi kwamba limefikia tahamati. Una nafasi ya kuweza kucomment chini ya video hii, lakini kulike bila kusahau kushare, lakini cha msingi usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you. Hii inaitwa Bongo Star. Enjoy your day. We say bye bye.